Waziri wa TAMISEMI George Simbachawene ametoa wito kwa halmashauri zote nchini kuhakikisha kuwa zinatoa ajira kwa watendaji wa vijiji wenye sifa stahiki. Waziri huyo wa TAMISEMI ametoa kauli hiyo bungeni Dodoma wakati akijibu maswali ya wabunge katika kipindi cha maswali na majibu. Hii hapa ni taarifa ya mwandishi wetu Dorin Mlai.
Mkutano wa tatu kikao cha 34 ukiendelea mjini Dodoma, ambapo katika kipindi cha maswali na majibu ufafanuzi ukatolewa kutoka kwa waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa serikali za mitaa TAMISEMI George Simbachawene kuhusu ajira za watendaji wa vijiji.
Kubaliana na tulipitisha hapa utaratibu kuanzia mwaka jana, tumeruhusu kwamba kada fulani za chini zinaweza zikatolewa ajira hizo na mamlaka husika kutegemeana tu na bajeti zao walizozitenga. Nitoe rai kwa halmashauri zote nchini kuhakikisha kwamba zinatoa ajira za watendaji wa vijiji ambao kwa sifa na kwa utaratibu tulioweka wanaruhusiwa kuzitoa wao, ili waweze kuwa wamekamilisha idadi ya vijiji na watendaji wote wakamilike wale walioajiriwa, na serikali itakuwa tayari kupokea, isipokuwa tu wazingatie sifa zao.
Wizara nyingine iliyopata nafasi ya kuuliza maswali kwa siku ya leo ni ile ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ambapo naibu waziri wa wizara hiyo Mhandisi Edwin Ngonyani ameelezea ujenzi wa barabara kutoka Mkuranga kupitia Kisarawe hadi mji mdogo wa Kibaha mkoani Pwani.
Mkuranga, Kisarawe na Kibaha zimeunganishwa na barabara za lami kupitia Dar es Salaam kutokana na sababu za kijiografia. Aidha, wilaya za Kibaha na Kisarawe zinaunganishwa na barabara ya Kiluvya Mpuyani yenye urefu wa kilomita 22 na wilaya za Kisarawe na Mkuranga zinaunganishwa na barabara ya lami kupitia Mbagala Charambe yenye urefu wa kilomita 29. Mheshimiwa Naibu Spika, makao makuu ya wilaya za Mkuranga na Kibaha yapo kwenye barabara kuu za Dar es Salaam Kibiti Lindi na Dar es Salaam Chalinze Mbeya hadi Tunduma, na barabara hizi zinapitika na zipo kwenye hali nzuri. Aidha, barabara ya moja kwa moja ya Mkuranga Kisarawe Kibaha itawekwa katika mipango ya baadaye ya serikali kulingana na upatikanaji wa fedha.
Kwa upande wake, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Masauni amesema kuwa askari yeyote wa usalama barabarani atakayebainika kujihusisha na vitendo vya rushwa atachukuliwa hatua za kisheria.
Hatua ambazo askari wanachukuliwa wanapobainika wanajihusisha na vitendo vya rushwa ni kufukuzwa kazi mara moja, lakini pamoja na kufukuzwa kazi pia kushtakiwa.
Bunge linaendelea na vikao vyake mjini Dodoma. Dorini Mlai, TBC.